Mtukufu Mfalme, kijana ambaye tulikwambia amepigwa na tumemwokota kwenye harakati zetu ndo huyu hapa mbele yako.
Ndo huyu kijana?
Ndiyo mtukufu mfalme.
Kweli naona maumivu aliyonayo ni makali, lakini ibidi awe mpole. Kijana,
Ndio mfalme.
uko tayari kunijibu maswali?
Tuko tayari.
Niambie, mwanzo wa kupata majeraha haya ilianzaanzaje?
Mtukufu mfalme, mimi nifanya biashara ya madini. Tulikuwa na wenzangu watatu. Kwa tumechimba madini, mwisho wa siku tukabahatika kupata dini ambalo tuliliuza kwa thamani ya milioni 300. Sasa sikuwa najua kama wenzangu wana nia mbaya na mimi, hawakuwa na lengo zuri kabisa.
Baada ya hapo nielezee, baada ya hapo kilichokupata ndio kikawa hicho.
Mfalme, huwezi amini walichokiamua wale ndugu zangu kunitafutia majambazi. Maana zile fedha tulikuwa tumegawana milioni 100 kwa 100 wote watatu. Kanitafutia majambazi, akawa ananifuata kwa nyuma. Mwisho wa siku akanivamia, akanipiga kiasi hichi. Wameniumiza sana na hela zote wamezichukua, na hata baadhi ya nguo zangu zingine walizichukua pale pale eneo la tukio. Baada ya hapo mimi nilizima, sikuweza kuelewa chochote kile ambacho kiliendelea pale.
Poleni sana, poleni sana. Katika ufalme huu utakuwa umeshapata msaada ulio bora zaidi.
Mtukufu mfalme, nikombe kitu kimoja. Unajua hata kama ikatokea narudi kule, bado sitaweza kuwa salama kwa wale watu, kwa sababu naishaona kisasi na mimi, sijui nimekosea nini ndugu yangu. Wataenda kuniua. Naomba unihifadhi kwenye moyo wako, nihifadhi mfalme, nahitaji huruma yako tafadhali, nahitaji huruma yako mfalme.
Jana, ufalme wangu ni wa kusaidia kila mtu. Kwa hiyo hapa na wewe sasa hivi uko mikononi salama. Kwa hiyo wakuweke sehemu iliyo salama, uendelee na huduma ya matibabu. Mambo mengine tutaendelea na utaratibu wa kufanya upelelezi ili tuweze kumtambua aliyefanya kitendo cha uasi namna hiyo. Mpeleke sehemu anapopata matibabu, kampeleke kwa mganga aendelee na matibabu. Atakapopona tutachukua maelezo yaliyo bora zaidi kwa ajili ya kufanya upelelezi kwa kindani zaidi.
Nashukuru sana mfalme, Mungu akubariki na ufalme wako uendelee kudumu daima.
Okay, nenda ufanikiwe kupona. Malkia, tumemwona kijana aliyoletwa na kijana Sanga na mwenzake. Sasa hivi tumsubiri apone. Atakapopona ataendelea kuwepo ndani ya huu ufalme, atakula furaha pamoja na ufalme huu ili aendelee kuwa mikono salama. Pia nina furaha nyingine iliyo bora zaidi. Jana nimepokea maombi yaliyotoka kwa mzee Tesha ya kuhitaji kuoa binti yetu. Mzee Tesha na kijana wake alipenda binti yetu na tayari alituma maombi tumuozeshe binti yetu. Maombi aliyoyatuma alikubali kutoa mahari ya ng'ombe 200. Ni furaha kubwa ndani ya huu ufalme, ni furaha kubwa ambayo haijawahi kuonekana na nje ya ufalme huu. Hajawahi kujitokeza binti yoyote wa kuolewa kwa thamani ya ng'ombe 200. Amekuwa Wa kwanza ndani ya huu ufalme. Binti yangu, uko tayari kuolewa na kijana mzee Tesha?
Niko tayari baba, afu nimeshakuwa mtu mzima, inatakiwa niolewe.
Mimi ndio mfalme zaidi ya wafalme wote ulimwengu kote duniani. Ndio imekuwa historia nambari 1. Amkeni wote mpige shangwe na vigeregere. Kesho nitawatangazia ufalme mzima na waliozunguka ufalme kwa yule kijana nitaweza kumtambulisha na kuweza kumtambua ndani ya huu ufalme wangu na waliozunguka ufalme wote.
Bahemba, Kikena bahemba, ulehe, kikena bahemba, kikena bahemba, ulehe, kikena bahemba, kikena bahemba. Karibu kijana, karibu kijana, karibu kijana, karibu kijana, karibu kijana.
Asante. Asante. Asante sana.
Sema humu, sema humu, sema humu, sema humu. Basi, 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 basi. Sema shida, sema shida kijana, sema shida.
Shida yangu, shida yangu, shida yangu kuna kijana, shida yangu mganga.
Sema shida, sema shida. Unaona kijana, unasumbuliwa na penzi kijana.
Ndio.
Ni kweli? Sema ni kweli.
Ni kweli mganga. Ni kweli mganga.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli mganga. Ni kweli.
Ni tatizo kubwa sana. Usipokuwa makini utahangaika, utahangaika sana, utahangaika.
Kuna binti ananichanganya sana.
Kakuchangia sana kijana, kakuchangia sana, kakuchangia sana. Cha kukusaidia, kakusaidia.
Yaani ndio. Ndio.
Unaweza kuwakubali masharti ambayo nitakupa,
Nitazingatia. Nitazingatia.
utazingatia.
Nitazingatia.
Una uwezo huo, una moyo lakini kijana,
Nitazingatia. Na moyo mkubwa.
Nitakupatia dawa hapa, nakupatia dawa kijana, nakupatia dawa, na hiyo dawa hiyo ukikosea masharti, ukikosea masharti utasumbuka milele milele.
Ndio. Yaani promise. Ndio. Ndio.
Nimeshakwambia.
Nisaidie mganga, nisaidie mganga, nimehangaika sana. Nisaidie. Nisaidie.
Nitakusaidia kwa sharti moja, sharti moja, nitakusaidia.
Nisaidie. Nisaidie. Niambie.
Shika hapa, shika hapa, shika hapa,
Hapa.
shika hii karatasi, uwe mwelewa, uwe mwelewa, uwe mwelewa, uwe mwelewa.
Ah. Asante, asante. Asante, asante. Asante. Mganga, mimi natibu nini? Natibu nini?
Sukuma, unanifuatilia, unanifuatilia mimi.
Ah.
Umekuja kusaidiwa au unakuja huduma nyingine?
Nashukuru sana, nashukuru. Nisaidie baba.
Umeingia mengine.
Nashukuru sana.
Sema, sema, sema.
Nisaidie. Hapana, ni hilo hilo. Ni hilo hilo. Ni hilo hilo mganga.
Hii hapa dawa hii.
Asante.
Hakikisha yule mtu umekutana naye uweke dawa kwenye magego yako, kwenye magego yako, kwenye magego yako. Ukiweka ukimwongelesha utamwona mwenyewe. Usirudi hapa hadi hiyo jambo lifanikishwe.
Naweza nikaenda.
Toka, kuna machale michezo mganga na toka hapa. Naona machale michezo.
Sherehe itakuwa kubwa sana.
Mbalimbali. Yaani hiyo sherehe itakuwa kubwa sana. Kwanza watu watashangaa sana sana, mwanangu umenifichia aibu. Walikuwa wanasema uolewi, eh? Lakini Mungu huyu, Mungu huyu, jamani, Mungu mwema mwanangu, kila chembe chembe inapofika.
Mwambie mama,
Hapa ujambo?
mama, za siku nzuri tu za nyumbani mama.
Safi za huko? Nzuri, mmepotea sana.
Baba basi tuko tu mama, majukumu.
Eti karibuni sana kwenye ufalme wetu ndugu yangu.
Asante mama.
Eti maana siwaoni muda mrefu sana.
Majukumu tu mama wangu tupo.
Sawa sawa. Niko na mwenzio hapa.
Dada mama.
Shoga yangu, wewe umekuja basi hata kunitembelea.
Dadangu tutakuja tu maana majukumu yametubana.
Yaani kwenye ndoa yangu shoga yangu usikose.
Mdogo wangu utakuja.
Utakuja kweli?
Yaani nakupa hongera.
Jamani, asante.
Yaani kwa kweli hata mimi nimefurahi sana hii jamani.
Na hiyo yangu nimefurahi kwa ndugu yangu.
Bahati kabisa. Karibuni sana, karibuni sana sana sana.
Asante mama. Shoga yangu mambo. Poa tu dada yangu mzima. Safi za siku. Nzuri tu dada. Nasikia kesho kuna furaha.
Bahati ndugu yangu, Mungu mwema.
Yaani bahati. Mungu awabariki.
Na nawe tunakuombea ndugu yangu.
Tunakaribisha. Asante mama. Eti shoga mama.
Utapata kuridhika.
Poa tu dada mzima. Mzima za wewe. Nzuri tu za nyumbani. Nzuri mzima wewe. Mzima na watu hongereni. Asante. Karibu sana.
Karibuni sana.
Asante.
Sisi tunatoka kuchota maji.
Ngoja tuelekee kule.
Haya,
Basi ngoja tuwaishe tukamwona watu nyumbani.
ndugu yangu tukamtawishe mbali, si unajua saizi ana
Haya mama dadangu. Ameshalipiwa jamani, msikose. Tutakuja tu dada.
nyama kama zote, harusi itakuwepo kubwa ndugu zangu.
Haya mama. Haya mama. Haya, ngoja tupeleke mke wa watu nyumbani. Haya, mimi naombeni dua tu.
Kuna huyo kanyoka. Vipi mama mama?
Haya dadangu.
Eti.
Naombeni dua dadangu.
Mimi nuna.
Ni kawaida.
Ndio unajua wanawake watu